السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يقول الله جل وعلا في كتابه الكريم: إنما مثل الحياة الدنيا كماء إن أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض مما يأكل الناس والأنعام حتى إذا أخذت الأرض زخرفها وزينت وظن أهلها أنهم قادرون عليها أتاها أمرنا ليلا أو نهارا فجعلناها حصيدا كأن لم تغن بالأمس كذلك نفصل الآيات لقوم يتفكرون. وروى الإمام البخاري رحمه الله تعالى في صحيحه عن ابن عمر رضي الله عنهما قال: أخذ النبي صلى الله عليه وسلم بمنكبي فقال: كن في الدنيا كأنك غريب أو عابر سبيل. وكان ابن عمر رضي الله عنهما يقول: إذا أمسيت فلا تنتظر الصباح، وإذا أصبحت فلا تنتظر المساء، وخذ من صحتك لسقمك ومن حياتك لموتك. أيها الناس عباد الله، أوصيكم بتقوى الله عز وجل فإنه قد فاز المتقون. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumhimidi Allah Jalla wa Ala na kumtakia sala na salamu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ninakuhusieni na kuihusia nafsi yangu juu ya takwa Allah azza wa jalla. Kwa hakika wamefaulu wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Na takwa Allah wasiyatu Allah lilawwalin wal akhirin, jambo la kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala ndio wasia wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha nasu ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala alipoitaja dunia na maisha haya tunayoishi ya duniani, na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukizisoma ayat zilizotaja jambo la dunia na maisha yake na ahadithi mbalimbali kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, utaona hawakulitaja jambo hili isipokuwa kwa kulisema vibaya. Allah ameyatweza maisha haya ya dunia na kuyadhalilisha na kusema kwamba si lolote wala chochote, bali ukizisoma ayat utakuta Allah anatolea mifano ya thamani ya chini kabisa na uduni wa thamani juu ya maisha haya, na kadhalika ahadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika aya nilitangulia kuisoma, Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu Yunus anasema kuelezea uhalisia wa haya maisha ya dunia, akayafananisha maisha haya na mimea ambayo sisi tunaishuhudia. Na mara nyingi Allah na mtume wake alayhi salam Wakitaka kutanabahisha juu ya jambo ambalo lina umuhimu ndani yake watu kulizingatia, wanatoa mifano ya uhalisia ya vile wanavyovishuhudia wanadamu kwa macho yao. Na ukisoma aya hii na ayati mbalimbali zinazoelezea mfano wa maisha haya ya dunia, Allah analiweka wazi hilo kwa kuitoa mifano mbalimbali ambayo huenda wenye kutafakari na wenye akili wakizisoma aya hizo na ahadith watazingatia na kuzingiza katika akili zao. Yaqulu Allahu jalla wa ala, innama mathalu alhayati ad-dunya, hakika hapana vingine wasifu wa maisha ya dunia, kama in anzalnahu minas sama, ni mfano wa maji ambayo tumeyateremsha kutoka mawinguni, fakhtalata bihi nabatul ard, ikachanganyikana kwa sababu ya maji hayo mimea ya ardhini, ikawa mimea imeshikana, imekuwa kijani kibichi, imeshikana. Ukitazama shamba ulilopanda kama ni mahindi au ngano, shairi na mazao uliyoyapanda yameshikana kisawasawa kwa sababu ya mvua iliyonyesha kutoka mawinguni ambayo amenyesheleza Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha Allah asema mimma yaakulu nnas, miongoni mwa mimea ambayo wanakula watu, wal an'am, na wanyama, hatta idha akhadhat al-ardu zukhrufaha, mpaka inapokuwa imechukua ardhi pambo lake, ardhi imependeza, ukitazama unaona kijani kibichi kwa sababu ya mvua zilizonyesha zenye baraka zilizofanya kuwa mimea iwe hai. Wazayyanat, na ikapambika ikapendeza ardhi hiyo. Wadhanna ahluha, na wakayaqini watu wake, watu waliopanda mimea hiyo, annahum qadiruna alaiha, kwamba wao ni wenye kumakinika kwa ajili ya kuyachuma mazao hayo. Washajiaminisha. Mtu akitazama anaona kwamba mazao yangu haya masha Allah, kama ni mahindi yamebebana vizuri, yameshikana kisawasawa, au mazao mengine ambayo tunayafahamu sisi. Allah anatolea mifano ya yale tunayafahamu kwamba ndio mfano wa maisha haya ya dunia. Ataha amruna laylan au nahara, huyajia mazao hayo amri yetu ya adhab, laylan au nahara, usiku au mchana. Faja'alnaha hasidan, basi tukayafanya mazao haya ni kama yamevunwa kwa kukatwa katwa. Mtu ameamka asubuhi, pengine na jembe lake anaenda kuchimbia mihogo yake na kuivuna mihogo yake, au ameamka na panga kwenda kuyafyeka mazao yake kama ni mahindi, pengine ima ameweka matumaini ya kuuza, ashakopa huko, ana madeni, lakini matumaini yake makubwa ni katika mazao aliyoyapanda hayo. Allah anasema faja'alnaha hasidan, tunayafanya na kuyajalia mazao yale ni kama yamekatwakatwa, ka'allam taghna bil ams, kama vile yalikuwa hayajasimama jana. Mtu akifika shambani mazao yote yamepigwa na mafuriko au kimbunga kimeyaondoa. Allah amejalia mfano wa maisha haya ya dunia, namna mtu anavyoweka matumaini yake. Pengine mtu amechuma mali mingi, akawa amejenga majumba ya kifahari, amenunua magari ya kifahari, amejiwekeza katika dunia yake. Pale alipotaka kuanza kutumia mali zake zile, umauti ukamjia ghafla, na yeye hategemei jambo hilo. Allah akamuondoa katika dunia, akawaachia warithi jambo hilo alilolichuma kwa muda mrefu sana. Ni wangapi mtu anajenga nyumba nzuri, akanunua gari, ameamua kwamba leo ni sherehe ya kufungua nyumba yangu, usiku huo huo akafariki. Ni wangapi tunawashuhudia katika ulimwengu huu kwa macho yetu? Ni mara ngapi tuwashuhudia watu hawa? Allah amefanya mfano wa maisha haya ya dunia ni mfano wa mvua ambayo imeyaotesha majani yake vizuri kabisa, mazao yake. Ndio mfano wa maisha ya dunia kwa mtu ambaye amechuma kipato chake pale alipojiwekea matumaini ya kwamba mimi biidhnillah baada ya muda fulani sitokuwa na njaa wala sitokuwa na shida yoyote inayonisumbua. Ndivyo mfano wa maisha haya ya dunia. Allah anamuondosha mtu huyo. Allah subhanahu wa ta'ala anasema kadhalik, kama hivyo, nufassilu alayat, tunazipambanua ayat, liqaumin yatafakkarun, kwa ajili ya watu wenye kutafakari. Hayo mtu anayetafakari na kuyafikiria haya ambayo Allah anatolea mifano ndiye anayeyazingatia. Ama mughaffal ambaye Allah subhanahu wa ta'ala adallahu, amempoteza yeye, hawezi kulitafakari hilo kwa kina, Bali anaona ni ngano za watu wa kale, hayo yasemwa tu. Lakini kwa mtu mwenye akili akizisikia ayati kama hizi ambazo Allah ametolea upambanuzi wake, mfano wa maisha haya ya dunia tunayoishi, basi huwa anazingatia katika hilo. Kadhalika hadithi kutoka Al-Imam Al-Bukhari rahimahullahu ta'ala amesimulia kutoka Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma wasia mzito aliyopewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Mtume alayhi salatu wassalam amepewa jawami'ul kalim, maneno yenye kukusanya maana pana hata kama ni machache kwa mtu mwenye kutafakari. Mtume alayhi salatu wassalam au Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma anasimulia kwamba akhadha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bimankibai, alinishika mimi Mtume sallallahu alaihi wasallam mabega yangu, faqal, akamwambia kun fi dunya kaannaka gharibun, ishi katika dunia kana kwamba wewe ni mgeni, au abiru sabilin, au mpita njia. Ishi katika hii dunia kama vile wewe ni mgeni au wewe ni mpita njia. Kwa maana yule ambaye anaishi kama mgeni anafahamu kwamba muda wote mimi nitasafiri, hawezi kushindana na watu wenyeji aliowakuta katika mji huo, akaanza kushindana nao katika kukusanya mali, kushindana nao katika mambo mbalimbali, bali yeye anaishi kwa tawadhu na kwa kunyenyekea, na akijua kwamba mimi hapa nakirimiwa tu, lakini kesho na kesho kuta nitarudi kwangu, ambapo kama kuna shida huko kuna shida zangu, au kama ni raha kuna raha zangu. Hivyo hivi ishi katika dunia kana kwamba wewe ni mgeni. Andaa ndao lako la taqwa kwa ajili ya kukutana na maisha ya akhira, ambayo imma fil janna wa imma fil nar. Asallallahu aljannata wa na'udhu bihi minan nar. Aqulu ma tasma'una billahi tawfiq. Alhamdulillahi rabbil alamin, wal 'aqibatu lil muttaqin, wala 'udwana illa 'ala adh-dhalimin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin, نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الناس عباد الله، ndugu zangu Waislam, inna wa'da Allahi haqq, hakika ahadi ya Allah ni ya kweli kwamba nyinyi mtakutana naye, na iko siku wewe lazima ukutane na Mola wako. Hakuna kughibu siku hiyo, siku ambayo la yanfa'u malun wala banun, haitomnufaisha mali wala watoto, illa man ata Allah biqalbin salim, isipokuwa atakayemwendea Allah na moyo uliosalimika. Fala taghurrannakum alhayatu dunya, basi asikughurini nyinyi maisha haya ya dunia. Ayuha nasu ibadallah, haya maisha ya dunia ni muda mfupi sana, na ukitaka kujua hilo watazame waliotangulia kabla yako, ima marafiki zako au unaowasikia huko kwamba fulani kafariki, na pengine alikuwa amekusanya sehemu katika mali na kadhalika, ana cheo kikubwa, watu wanamheshimu kweli kweli kwa sababu ya mali alizokuwa nazo, au kwa sababu ya cheo alichokuwa nacho, au kwa sababu ya ilmu aliyokuwa nayo, au kwa sababu ya fadhila alizokuwa nazo. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala, idha qadha amran fa inma yaqulu lahu kun fayakun, Allah anapolihukumu jambo huliambia kuwa na likawa. Siku yako ikifika, huna mjadala wewe, wala huna lolote utakaloweza kulizuia na kadari ya Allah subhanahu wa ta'ala utakapokujia umauti. Sasa tatizo haliko kwenye kufa na kwamba wewe utakufa, kwa sababu kila mtu anayakini kwamba atakufa. Madha qaddamta lighad, ni kitu gani ulichokitanguliza kwa ajili ya kesho? Wewe una nasibu gani ambayo utakutana na Mola wako Allah Jalla wa Ala? Umetanguliza nini kwa ajili ya akhira yako? Au wewe bado ni mughaffal, umeghafilishwa na haya maisha ya dunia na kuona kwamba bado upo na wajipa matumaini? Hadithi hii ya Mtume alayhi salatu wassalam imejaa utukufu mwingi wa maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam alipomuhusia Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma, kumwambia kun fi dunya kaannaka gharibun au abiru sabilin.
Ndio maana Abdullah ibn Umar alipoielewa hadithi hii kwa umakini kabisa na undani wake, akasema idha amsaita, itakapokufikia jioni wewe, fala tantadhiri sabah, usingojee asubuhi ukadhani kwamba mimi asubuhi nitafika. Una fursa wewe ya kufanya amali iliyokuwa ya kheri, ya kujitangulizia kwa ajili ya akhira yako wakati wa asubuhi. Usisubiri kusema mimi nitafanya baadaye, nitafanya jioni mimi, kama watu ambao wananasihiwa juu ya mambo ya khairat kwamba nyinyi someni dini yenu kabla haujakudirikini umauti, enyi swalini nyinyi kabla haujakufikia umauti, toweni katika mali zenu kabla haujakufikia umauti, tangulizeni khairat kwa ajili ya akhira zenu kabla hajakufikia umauti. Ukaona mimi nitafanya mwaka kesho inshallah, unajua mimi ni huyo shetani tu anichezea, lakini inshallah nitafanya. Wajipa matumaini ya kesho na kesho kutwa. Wewe una mkataba na Allah subhanahu wa ta'ala kwamba utafika kesho. Tubadilike ndugu zangu Waislamu, na tuache kujipa matumaini ya huu hai ambao hatuna mkataba na Allah subhanahu wa ta'ala. Mara ngapi watu waondoka? Allah subhanahu wa ta'ala akikadiria umauti wako, huvuki hata hapo mlangoni, utadondoka wewe na utaelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ni wangapi ambao tulikuwa nao marafiki zetu wameondoka? Ni vitu vingapi walivyoviacha na ni kipi walichokitanguliza? Wewe ukiyatafakari haya mwenye akili, inatakiwa ujiandae kwa ajili ya akhira yako. Ayuha nasu ibadallah, Abdullah ibn Umar anahusia umma kwamba utapopata fursa ya kufanya kheri wakati wa jioni, usingojee asubuhi. Wa idha asbahta, na utakapopambaukiwa wewe una fursa ya kufanya amali yoyote, fala tantadhiri almasaa, usingojee jioni kwamba mimi nitafanya, ukajipa matumaini kwamba mimi ngoja niweke mambo yangu sawa, nitakuja kusoma dini inshallah, mimi ngoja niweke mambo yangu sawa, nitakuja kuswali mimi. Hayo wajidanganya wewe Muislamu, wewe waidanganya nafsi yako. Fala taghurrannakumul hayatud dunya, yasikughurini maisha ya dunia, kwa mimi ngoja nijipange vizuri, nitafanya hiki na hiki katika kheri. Wallahi usijidanganye wewe Muislamu, fanya wakati huo ulipoifikiria fursa hiyo kuifanya na kupata fursa, itumie hiyo. Ayuha nasu ibadallah, Ibn Rajab al-Hanbali rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake Jami'ul Ulumi wal Hikam alipokuwa akisherehesha hadithi hii namna ilivyojaa faida kubwa mbele za umma wa Kiislam, ametaja kisa wanachokielezea kutoka kwa Al-Fudail ibn Iyadh rahimahullahu ta'ala. Yeye Al-Fudail ibn Iyadh alikutana na mzee mmoja. Sikilizeni kisa hiki kwa umakini na mkizingatie. Na kisa hiki sio mara ya kwanza kukitaja, bali ahlul ilmi wanakitaja sana kisa hiki. Al-Fudail bin Iyadh alikutana na mtu mmoja katika watu wazima, na hii inatakiwa watu ambao washavuka umri, washakuwa na umri mkubwa wakizingatie zaidi kuliko hata vijana, pamoja na kwamba umauti haumchagui kijana wala mzee, lakini ukishafika uzeeni, umefika miaka 50, 60, 70, usije ukadhani kwamba kuna siku hiyo utaamka wewe ukiwa ni kijana wa miaka 20 na 15. Katu hilo halipo, bali ujue kwamba kila unavyosogeza umri ndivyo unavyoivuta kamba yako ya umauti. Kama umepangia miaka 66 ukafika 60, basi ufahamu kwamba umebakisha miaka 6 katika uhai wako wa hii dunia. Pupia katika khairat. Lakini ma'al asaf, kuna baadhi ya wazee ana miaka 50 ashazeeka na anajua kwamba hapa mimi muda wote taa nyekundu inaniwakia. Wallahi hazinduki, haswali mtu huyu, bali unaweza kukuta yeye ndio mwenye kukebehi hilo jambo la dini. Yeye ni ushabiki wa mipira tu, yeye ni mambo ya kucheza drafti, michezo ya kipumbavu pumbavu, kazi yake kukaa vijiweni, hafikiri kwamba mimi muda wote nitakufa. Mna nini nyinyi wazee? Haswali wala hajishughulishi na ibada yoyote. Ukimuuliza kuhusu Mola wake hana lolote alijualo. Ya miskin, intabih, zinduka na ufahamu kwamba wewe muda wote utaondoka kuelekea kwa Mola wako. Na ndio maana Al-Fudail bin Iyadh alimuuliza mtu huyo, kam atat alaik, anamuuliza yule mtu, wewe una miaka mingapi? Ala 60 sana. Yule mzee akamwambia mimi nina miaka 60.
Faqal, akamwambia fa anta mundu 60 sana, wewe tokea umefika miaka 60, tasiru ila rabbik, unaelekea kwa Mola wako, yushiku an tablugh, unakurubia kufika. Wewe tokea ufika miaka 60 hiyo unakurubia kufika kwa Mola wako, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema umri wa umma wake ni baina ya miaka 60 mpaka 70. Wanaovuka hapo ni wachache sana, na hilo lichunguzeni. Kwa hiyo wewe kama umefika miaka 60, wewe mzee, fahamu kwamba unaelekea kwa Mola wako na unakurubia kufika wakati wowote utaelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Akamwambia faqala ar-rajul, yule mtu akamwambia inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Yule Al-Fudail bin Iyad akamwambia ata'rifu tafsirahu ma taqul, hivi unafahamu maana ya hayo maneno uliyosema? Ukisema hivyo ana lillahi abdun, maana yake kwamba mimi kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni mja, ni mja wa Allah jalla wa ala, wa ilaihi raji', na mimi kwake yeye ni mwenye kurejea. Hakuna mahali, wewe ni lazima urejee kwa Mola wako. Kisha akasema yule mtu baada ya kusikia maneno au kabla ya hapo, akasema Al-Fudail bin Iyad, faman alima annahu lillahi abdun wa annahu ilayhi raji' falyalam annahu mawqufun, yeyote atakayejua kwamba yeye ni mja wa Allah, kwa Allah subhanahu wa ta'ala tu yeye ni mja na kwake yeye tu atarejea, falyalam annahu mawqufun, basi afahamu kwamba atasimamishwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, yauma yaqumu an-nasu li rabbil alamin. Kisha akamwambia waman alima annahu mawqufun, na atakayejua kwamba atasimamishwa kwa Allah jalla wa ala, falyalam annahu mas'ulun, basi afahamu kwamba ataulizwa. Utaulizwa wewe maswali ambayo hayajibu isipokuwa mwanaume wa sawasawa. Na mwanaume wa sawasawa ni yupi? Ni yule aliyesimama sawasawa katika mafunzo ya Allah na mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika uhai wake. Ama yule aliyekuwa akichezea dini, akiambiwa mambo ya dini asikia upande upande na kuanza kulaumu watu wasemao kwamba kila siku tu kusema sema, tusiwanyamaze hawa, kwani Allah subhanahu wa ta'ala mna kierere gani nyinyi? Watu wakitaka wataongoka, wakitaka shauri yao watangamia, kwani mna nini nyinyi na watu? Watu hao sasa wajue kwamba wataulizwa mbele za Allah subhanahu wa ta'ala. Ataulizwa kila kitu. Utaulizwa kuhusu umri wako uliutumiaje, ujana wako ulitumiaje, mali zako ulizitumiaje, afya yako uliutumiaje. Kila kitu utaulizwa mbele za Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha akasema waman alima annahu mas'ulun, na yeyote atakayefahamu kwamba ni mwenye kuulizwa, falyu'idda lisuali jawaban, basi ayaandalie maswali jawabu lake. Kila swali utakaouliza jiandae kujibu kwamba mimi ya Rabb hapa nilimtukana fulani. Kwa nini ulimtukana? Jibu. Hapa ya Rabb nilimdhulumu fulani. Kwa nini ulimdhulumu? Jibu. Hapa ya Rabbi sikuswali. Kwa nini hukuswali? Jibu. Hapa ya Rabbi nilimshirikisha, nikumshirikisha wewe. Kwa nini ulimshirikisha? Jibu. Utaulizwa kila kitu. Hapa mimi sikusoma dini yangu, kwa hiyo sikuswali vizuri. Kwa nini hukufanya hivyo? Jibu. Je, hawakuwepo watu kukufundisha? Jibu. Alam ya'tikum nadhir, hivyo hawakujieni nyinyi waonyaji wa kuonya kwamba fanyeni amal kwa mujibu wa mlivyofunzwa na dini yenu? Hamkujia nyinyi waonyaji? Utajibu maswali yote. Kwa hiyo falyuidda lisuali jawaban. Faqala ar-rajulu famal hila, yule mtu yakamshangaza yale maneno akasema nifanye ujanja gani sasa? Pengine mzee we mtu mzima huswali miaka 60 shafika 70 80 mpaka 90. Kuna watu wanapewa umri mpaka miaka 100, lakini yuko katika lahu na lahu, hajitambui mtu huyu. Sasa alipozinduka yule bwana baada ya wasia aliyompa huyu Al-Fudail bin Iyad rahimahullahu ta'ala, sema famal hila, ni upi ujanja, nifanyeje mimi? Qala yasira, akamwambia ujanja ni mwepesi, njia ya kutokea katika haya ni mepesi, hata kama uliharibu huko nyuma, hukuswali wewe, ulikuwa ufanye amali njema, ulikuwa katika upuuzi na puo na kupumbazika na hii dunia na maisha yake, la kufanya kujitoa katika hayo ni jambo jepesi. Qala ma hi, akasema ni ipi njia ya kutokea? Qala tuhsinu fima baqi, akamwambia tengeneza, fanya uzuri kwa yale yaliyobakia katika umri wako huu. Kama ulikuwa uswali, swali. Kama fanya madhambi, tubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, atakubadilishia wema, ubaya uliofanya utakuwa wema. Na hiyo ndio karam Ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa waja wake Waislamu, yubaddilu Allahu sayiatihim hasanat, Allah huyabadilisha yaliyokuwa mabaya yao kuwa ni mema. Hata kama utafanya amal ndani ya lisali moja ukatubia kwa Allah, angalia fadla ya Uislamu na rahma ya Allah subhanahu wa ta'ala anaposema innahu ghafurur rahim, Allah anamaanisha kwamba ni ghafurur rahim ya kweli, yeye ni mwenye huruma Allah. Hata ukifanya ndani ya dakika mbili ukatubia kwa Allah ukweli wa kutubia na ukaazimia kufanya usawa, alafu ukaudiriki umauti ukakudiriki, basi tughfaru laka ma madha min adh-dhunub, unasamehewa yaliyopita katika madhambi. Ni ubora na uzuri ulioje wa Uislamu huu ambao tunao sisi. Akamwambia Al-Fudail, tuhsinu fima baqi, tengeneza nafanya uzuri kwa kile kilichobakia, yughfaru laka bima madha, utasamehewa yeye yaliyopita. Fa innak, kwa hakika wewe, in asata fima baqi, ukiyaharibu yaliyobakia katika umri wako huu, ukhifta bima madha wa ma baqiya, utaadhibiwa kwa yale yaliyopita katika madhambi na yale yaliyobakia. Ni uzuri ulioje wa wasia huu wa Al-Fudail ibn Iyad rahimahullahu ta'ala. Huu ni wasia kwa umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa wale waliokuja baada ya Al-Fudail ibn Iyad, kwamba wewe tengeneza mustakbali wako, hata kama ulikuwa ni kisoi husikii, tengeneza yaliyoharibu uliyoharibu baada ya kusikia maneno kama haya. Wasia wa maulama salafu salih walioelewa mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na walioelewa Qur'an, kitabu cha Allah jalla wa ala, kwamba wewe tengeneza mustakbali wako. Ayuha nasu ibadallah, maneno ya kuzungumza ni mengi, lakini fala taghurrannakumul hayatud dunya. Na ayuha talaba, watu walioamua kushikamana na njia hii ya ilmu, hii njia tushikamane nayo kisawasawa, na tusikubali kutoka katika njia hii mpaka utudiriki umauti, na tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala thabat. Wallahi njia hii ndo darbu salihin, ndo njia ya wema waliotutangulia sisi, walikuwa wakihudumia ilmu kwa kuisoma na kuieneza ilmu hii. Usikubali kufa nje ya njia hii, ndani yake kuna baraka na fadhila, hata kama njia hii ni ngumu, kwa sababu njia hii ni ngumu na haijui isipokuwa aliyeionja. Ina mabalaa mbalimbali na ina masaibu mbalimbali, masaibu ya njaa, kusemwa vibaya na watu na kuonekana ni dhalili na ni duni mbele za watu, wanaonekana kwamba ni waheshimiwa katika huu ulimwengu. Lakini wallahi, shikamana na njia hii, una fadhila mbele za Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana Allah akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa'allamaka ma lam takun ta'lam, na Allah amekufundisha wewe yale ambayo ulikuwa huyajui. Kisha akamwambia wakana fadlullahi alayka azima, na zimekuwa daima fadla za Allah juu yako ni kubwa mno, kwa sababu ya kukufundisha kile ambacho wewe ulikuwa ukijui. Bila shaka hii ni fadla na ni sharaf. Njia hii ndio njia ya wema waliotangulia, njia ya kutafuta ilmu. Kufa katika njia hii na usikubali kutoka njia hii. Masala yanayokuzukia wewe katika masaib, hiyo ni mitihani ambayo ikakadiria Allah, huwezi kupita salama wewe. Na ndio maana al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala akasema, wal haqqu mansurun, na haki daima ni yenye kunusuriwa, wa mumtahanun, na kuhusu mitihani, fala ta'jab, usishangae wewe Muislam, fahadhihi sunnatu rahmani, hiyo ndiyo sunna na mwenendo wa Allah subhanahu wa ta'ala kwa watu wote. Wewe lazima upitie masaib, msidhani kwamba njia hii ni nyepesi, njia ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameahidi pepo kwa yule atakayeandama. Waman salaka tariqan, yeyote atakayeshika njia, yaltamisu fihi ilma, ikawa katika njia hiyo anaitafuta ilmu, sahala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna, Allah atamfanyia wepesi wa njia ya kuingia peponi. Msidhani kwamba njia hii ni nyepesi, ina kurab na matatizo mengi, lakini wallahi shikamaneni na njia hii, ndio njia ya sawasawa, na hii tuliyoishika ndio njia ya haki. Na tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala tuthibitishe, tusighurike na kukusanya mali, tusighurike na wale waliotangulia katika mali, ikawa pengine wafanya maasiya, wafanya uovu mbalimbali, ukawatamani wale, alafu ukajidharau wewe kwa njia uliyoishika, wakati ndiyo njia ambayo Allah ameahidi pepo juu yake. Na Mtume alayhi salatu wassalam akaahidi kwamba njia nyepesi pekee ya kuingia katika janna Ni njia ya kutafuta ilmu hii ya kisheria. Kwa hiyo fala taghurrannakumul hayatud dunya, yasikughurini nyinyi maisha ya dunia. Haya ni maisha ambayo ni duni, bali ni maisha ya muda mfupi. Lakini leo uko hapa duniani, wewe jipe miaka kadhaa au muda fulani, wewe ni maiti wa kesho mtarajiwa. Kesho na kesho kutwa kutatangazwa msiba wako na utazikwa. Hakuna kitakachokusaidia isipokuwa a'mal ulizozitanguliza kwa ajili ya kupata akhira yako, na huko mwisho wa uhai wako, imma fil janna wa imma fil nar. Nas'alu Allah al-janna wa na'udhu bihi minan nar. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal janna wa na'udhu bika min sakhatika wan nar. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين وارحم موتانا وموتى المسلمين. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك، يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك. اللهم لا تؤاخذنا بذنوبنا واغفر لنا من تقصيرنا يا سميع الدعاء. اللهم ارزقنا الإخلاص في أعمالنا ونعوذ بك من الرياء يا رب العالمين. واغفر لنا يا أرحم الراحمين، واغفر لنا وارحمنا يا رب العالمين. اللهم تقبل أعمالنا واغفر لنا من تقصيرنا ولا تؤاخذنا بذنوبنا يا سميع الدعاء، ولا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا. اللهم من أراد بنا سوءا فأشغله في نفسه واجعل كيده في نحره يا سميع الدعاء. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك، يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله وسلم على نبينا محمد وآله.